Mzee Magwara,
Tawala.
Mzee Kongole,
Nipo mzee wangu.
Hii familia ya huyu mzee John inatutakia nini kwenye utawala wetu? Maana nyinyi ndo wazee wangu wa baraza, inatakiwa tukute tumeshauriana.
Hawa inabidi waajibike. Sawa?
Kweli kabisa, wawajibike.
Kile tunachowafanyiaga na wengine na hawa hawa, kale ka kisu ketu kanako wanyoa wengine kwa sababu wamekiuka, wakifika ni kuwajibishwa, hakuna swala lingine.
Ni kweli.
Yuko wapi? Funga meza.
Naam.
Familia hiyo ya mzee John iko wapi?
Ile familia kwa mzee John tumeshindwa kuileta.
Nimewaagiza mlete, yuko wapi? Halafu mnashindwa na binti. Huyo binti yukoje?
Binti mzuri kama kile chakula chako.
Binti mzuri. Chakula changu, mnajua binti mzuri ndo chakula changu. Lala hapo. Lala hapo. Nyanyuka. Lala hapo. Nyanyuka. Funga meza.
Naam.
Majabali.
Naam.
Naombeni muende mlete. Nyinyi ni wanajeshi, mnashindwaje na binti? Halafu mnasema mzuri, mleteni na muhitaji huyo binti. Achaneni na familia sasa hivi, naomba huyo binti kwanza. Ondokeni.
Tusikilizane kidogo jamani. Poleni sana na msiba wanakijiji wenzangu. Nadhani swala kubwa tumelimaliza. Tumekuwepo hapa takriban wiki nzima sasa hivi na zoezi la mazishi limemalizika leo. Hivyo basi, yafuatayo ni ya muhimu na ya kuzingatia kwa kila mwanajamii. Tunahitaji kuwa na mtawala mpya katika jamii yetu, na cha msingi ni kwenda kuwapasha habari huko tuendako kwamba baada ya tukio hili tunajiandaa na tukio lijalo ambalo ni uapishwaji wa mtawala mpya, ndiye atakayechukua kiti cha ufalme.
Na niwape pia pole kwa shughuli nzima tulioikamilisha, lakini pia tunahitaji tukawasambazie ujumbe wale wote walioko majumbani. Tukio linalofuata litakuwa ni kubwa, tutawajuza baada ya wiki moja. Hiyo itakuwa ni sherehe kubwa, kwa sababu itakuwa ni siku ya uapishwaji wa mtawala katika jamii hii yote. Hayo yote yawafikie popote pale mlipo na mkawafikishie popote pale walipo wanajamii wote. Nadhani tunatoa rai pia kwa yule atakayejisikia kurudi majumbani, ni ruksa kabisa, lakini kwa yule atakayejisikia kuendelea kuomboleza pamoja na wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki, anaruhusiwa. Nadhani ya kwangu yalikuwa ni hayo, naruhusiwa kuondoka. Asante.
Wazee wangu, mizimu ya mabibi na mababu ambao mmemlinda vyema kaka yangu enzi za utawala wake mpaka hivi leo, nimekuja hapa kuwaomba ili muendelee kuilinda ardhi yetu ya Bugalu. Na mnakumbuka vyema nimeshiriki vizuri na kaka yangu katika matambiko kama haya ya leo. Naombeni mnilinde, mimi ndo nastahili kuiongoza ardhi ya Bugalu. Nimewaletea damu ya mtoto mdogo ambaye hana dhambi, kama taratibu na sheria zinavyotuelekeza kwenye ardhi yetu ya Bugalu hii. Damu nitawakabidhi na kwa heshima yenu nitakunywa, kuthibitisha wazi kwamba niko tayari kuiongoza vyema ardhi yetu ya Bugalu. Asanteni wazee wangu. Nafata sheria wazee wangu, naombeni ulinzi wenu. Bwana Majabali.
Namna.
Habari za saizi?
Salama za kwako pia.
Kwema.
Ndio.
Sasa Bwana Majabali, ardhi yetu hii kwa sasa haina mtawala.
Aha. Ndio.
Lakini jambo moja ambalo linanisikitisha kwenye moyo wangu, hao wazee wa baraza la mfalme aliyepita wanataka kutukosea heshima. Yule kijana ni sawa na mtoto wangu sawa, lakini wao wanataka kumtawaza mtoto mdogo ndo awe mtawala wa ardhi hii, na wakati mimi siri za uongozi, siri za utawala nazifahamu mimi. Mimi ndiye nayestahili nitawazwe Niongoze ardhi yetu katika misingi inayotakiwa. Hivi wewe hapo ulipo uko tayari kuongozwa na mtoto mdogo?
Bwana Karungu yeye, ni kweli mila inaruhusu.
Nilikuwa nahitaji nikukaribishe. Naomba kesho tukutane, twende kule tulipokuwa tukienda mimi na kakaangu kwenye matambiko. Najua utajua siri nyingi za utawala wa ardhi hii. Najua ukishaona zile siri utaelewa ni kwa nini nasikitika kusikia mtoto mdogo anahitaji kutawala ardhi hii. Karibu sana, kesho nikupeleke.
Bwana, haina shida, tukutane tena, haina shida.
Haya, utanikuta nyumbani. Ulikuwa unaelekea wapi?
Ninaelekea nyumbani, nimetoka shamba.
Sawa, mimi ngoja niende kwenye maji yetu hapo, ninawe nawe miguu
Haya, sawa.
kesho.
Haya,
Bwana Majabali,
ndio mzee wangu.
karibu sana. Na hapa ndo eneo maalum. Wewe umekuwa ni mlinzi wa mfalme ambaye ni kaka yangu, na hili ndo eneo ambalo tumekuwa tukija kuwaombea vijana wetu mkae sehemu salama na kwa ulinzi. Ulinzi wote unatokea eneo hili. Sasa nimeona leo nikulete hapa ili nikukabidhi dawa ambayo tumekuwa tukitumia na kaka yangu kwa ajili ya kulinda ardhi yetu. Dawa hii utatumia, unakunywa, ndo ulinzi utakao kulinda popote utakapokuwa unaenda. Ninaomba nikukabidhi unywe kidogo, halafu nitakukabidhi zana ambayo utaendelea kutumia kwenye utawala, na utawala utaendelea kulinda ardhi.
Ndio,
Piga hatua, piga hatua moja. Naomba utumie dawa hii. Majabali,
ndio mkuu.
unajisikiaje?
Hivi hiki ni kinywaji gani?
Buki bubisi.
Najisikia nguvu kama za tembo.
Naenda kukukabidhi zana ambayo utatumia miaka yote ya maisha yako. Utakuwa ukisaidizana na mimi popote pale nitakapoenda.
Ndio mkuu,
Na mimi ndo nahitaji kuwa mfalume wa ardhi ya Bugalo, na utakuwa mlinzi mkuu wa mfalume.
ndio mkuu,
Sasa hivi tunaenda mtaani kutafuta vijana ambao mtashirikiana nao.
ndio mkuu.
Twende.